A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam as-sadiqul amin. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rahma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, bado tunaendelea katika utaratibu wetu wa kukumbushana juu ya masala yanayofungamana na ibada zetu. Lakini kabla bado hatujaendelea na kile ambacho tunahitaji kukumbushana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza kupitia katika maneno yake matakatifu, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Lakini pia vile vile kupitia katika kauli ambayo ni maarufu pale alipoambiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Kauli mbili hizi ambazo ni maarufu, ya kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza kwa imekuwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwetu sisi waumini, kwetu sisi Waislamu, ni kiigizo kilichokuwa chema. Lakini pia vile vile kama ikiwa wewe Muislamu unampenda Mola wako, Mola wako ambaye amekuumba wewe kwa khiari yake, Mola ambaye amekuumba wewe kwa rahma zake, basi moja kwa moja unatakiwa umfuate Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na kwa kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hapo ndio tunaweza kuyapata mapenzi ya Mola wetu. Lakini kama endapo tutakuwa sisi si wenye kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, basi itakuwa ni vigumu kuyapata mapenzi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya kile ambacho tutakachokumbushana, basi kwanza kabisa limnufaishe msemaji, lakini baada ya hapo na Waislamu wote kwa ujumla. Waislamu, leo tutakumbushana juu ya afdalu salawati almasnuna, yaani swala za sunna zilizokuwa bora. Wa minha salatul witri, na miongoni mwa hizo swala za sunna ni swala ya witri. Jambo la kwanza, Swala ya witri ni swala maalum kwa ajili ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Swala ya witri ni swala maalum kwa ajili ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia utaiona kwamba ni swala ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia hata kupitia kwenye lile jina lake tu witri. Tuna imani kwamba hata yule mtoto mdogo ambaye amefika darasa la tatu anafahamu nini maana ya witiri. Kuna namba shufwa, ina maana namba ambazo zinagawanyika kwa mbili, alafu kisha kuna namba ambazo ni witiri. Zile namba witiri ni namba ambazo hazigawanyiki kwa mbili isipokuwa zinagawanyika kwa moja peke yake. Kwa hii moja kwa moja ni ishara kubwa ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia hukumu ya salatul witri, hukumu yake ni sunna, lakini ni sunnatun muakkada, yani ni suna ambayo imetiliwa mkazo, ni suna ambayo imetiliwa msisitizo. Na unaposikia sunnatu muakkada, basi elewa ni suna ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajapatapo kuipuuza wala kuiwacha. Tena wakati mwingine katika sunna kama hii ya salatul witri, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuiwacha akiwa fil hadar, kwa maana kwamba katika mji wake, au fil safar, au akiwa yuko safarini, hakuwa ni mwenye kuiwacha suna hii ya witri hata siku moja. Kwa hiyo moja kwa moja ilikuwa ni miongoni mwa maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ikishakuwa kwamba ni miongoni mwa maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akili yako isigande kwamba hilo ni la Mtume. Hapana, elewa moja kwa moja kwamba hilo ni la kwako wewe Muislamu na wala si kwa namna nyingine. Kwa hiyo sheria inatueleza kuwa aqalluhu rakaa, hii swala ya witri hii uchache wake ni kuswali rakaa moja, wa aktharuhu 11 rakaa, lakini kwa wingi wake ni mtu kuswali rakaa 11. Kwa hiyo ni kwamba fayutiru birakaatin mufradan liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwamba mtu anaweza akaswali rakaa moja ya swala ya witri, rakaa moja peke yake, na hii ni kutokana na ruksa ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pale aliposema ya kwamba man ahabba an yutiru bi thalathin, man ahabba an yutiru biwahidatin falyaf'al, yule mtu mwenye kupenda yeye aswali rakaa moja ya witri, basi mtu huyo hafanye hivyo, basi mtu huyo aswali rakaa moja, mtu aswali. Lakini cha kushangaza ni kwamba miongoni mwa swala ambazo au miongoni mwa ibada ambazo zimehamwa na sisi Waislamu wengi ni swala ya witri, na huu ni msiba mkubwa sana. Na swala hii kuswaliwa kwake ni kuanzia pale baada ya swala ya Isha tayari imeshaswaliwa mpaka kuingia wakati wa swala ya alfajiri.
Inakuwaje Muislamu unaikosa swala hii ambayo rakaa moja ni dakika mbili tu tayari umeshakamilisha? Inakuwaje Muislamu unaikosa swala hii ambayo ni ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Iweje leo hii umeweza wewe kuiswali swala ya Isha ukaswali na baadia, ushindwe kuswali japo hata rakaa moja tu ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ni jambo ambalo kwa mu'min si jambo la kuliweka pembeni hata kidogo. Lakini pia sheria ikaja kutueleza wayutiru bithalathin, kwamba pia mswaliji anaweza akaswali rakaa tatu. Unaweza ukaswali rakaa moja au unaweza ukaswali rakaa tatu. Lakini pia hii ruksa ya rakaa tatu bado inaendana vile vile, ni kutokana na kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pale aliposema ya kuwa man ahabba an yutiru bi thalathin falyaf'al, ama yule mwenye kutaka kuswali rakaa tatu witri, basi mtu huyo na afanye hivyo, mtu huyo na aswali hizo rakaa tatu. Na huku tukumbuke kuwa uchache wake ni kuanzia rakaa moja na wingi wake ni rakaa 11. Lakini hapa katika kuziswali rakaa tatu za witri kidogo tunapaswa kusikilizana vizuri. Kama ikiwa unaswali rakaa tatu witri, manake wengi sana wamezoea hivyo, basi fuatilia katika utaratibu huu ufuatao. Kama wewe ala sabil mithal umeswali rakaa mbili za witri, hiyo unaweza ukaswali hivyo, kisha ukaja ukatoa salamu, alafu kisha baada ya hapo ukaja ukaswali rakaa moja kukamilisha rakaa ya tatu. Hii sasa ni namna ya kwanza. Unaswali rakaa mbili kisha unatoa salamu na kisha unanyanyuka unakamilisha rakaa ya tatu. Hii ni namna ya awali. Ama namna ya pili ni kuunganisha rakaa zote tatu. Lakini katika kuunganisha rakaa zote tatu, kuwa makini sana na jambo hili kwamba hii witri usije ukaifananisha kama vile na swala ya magharibi. Kivipi? Swala ya magharibi unaswali rakaa mbili, kisha baada ya hapo unakaa tahiyatu. Ukisha kukaa tahiyatu hutoi salamu, unanyanyuka kukamilisha rakaa ya tatu. Kwa hiyo sasa ikiwa ni swala ya witri, inatakiwa sasa hapa wewe uunganishe moja kwa moja, kwa maana kwamba usije ukakaa ile tahiyatu ya kwanza alafu kisha baada hapo uje ukae tahiyatu ya mwisho. Kwa hiyo utaswali rakaa tatu zote za witri, lakini kwa kikazi kimoja, kwa tahiyatu moja, kwa maana kwamba usiswali kama vile magharibi, kwamba umeswali rakaa mbili kisha unakaa tahiyatu kisha unanyanyuka kwa ajili ya kukamilisha rakaa ya mwisho. Usifanye hivyo. Wewe unganisha rakaa tatu zote ambazo utakuwa sawasawa umekaa katika kikazi kimoja ambacho ni sawasawa na tahiyatu moja. Kwa hiyo hii swala ni swala ambayo ni nyepesi kwa sura. Utatumia sura chochote kile ambacho kiko ndani ya uwezo wako. Ukisema kwamba mwenyewe ninahitaji kusimama kisimamo ambacho ni kirefu, nitasoma Ikhlasi 11 sawa, nitasoma Kul Allahu 20 sawa, rakaa hii nitasoma hivi sawa. Almuhimu kwamba kinachosababisha mpaka ile swala ya witri iweze kuswihi ni ile Suratul Fatiha katika kisimamo tu, mengineyo ni kama kawaida. Waislamu, hii ni swala ya ajabu sana, kwa sababu ukijaribu kufikiria kwa haraka haraka, hakuna swala yoyote ambayo itakuwa ina rakaa Moja. Labda pengine itakuwa ni swala ya maiti na pia haina rakaa hii, hatuwezi kuihesabu. Swala ya rakaa moja tu basi, lakini zote sunanu zote ni rakaa mbili mbili. Kwa hiyo Islam, hii ni nafasi ambayo pia vile vile mtu ndio huonekana kwamba huyu ni mu'min kupitia katika swala ya witri. Lakini pia Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatueleza kuwa ya ahlul Quran autiru, enyi watu wa Qur'ani, kuweni na desturi ya kuswali swala ya witri. Fa inna Allaha ta'ala, kwani hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, witrun yuhibbul witra, yeye kwanza ni mpweke, yeye ni mmoja na anapenda umoja umoja. Mwenyezi Mungu ni mpweke, naye pia vile vile ni kwamba anapenda ile hali ya kupwekeshwa. Kwa hiyo suala la kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo miongoni mwa makusudio yetu ambayo sisi tumezaliwa, ndiyo miongoni mwa makusudio yetu ya sisi kuumbwa. Lakini pia kwa kumalizia, kuna watu kidogo mtu anakuwa anapata wasiwasi, au labda pengine huenda ikawa anatafuta kichaka pa kuingilia kwamba akisha kuswali ile swala ya Isha, akiswali witri huenda itamfunga baadaye asiweze kuendelea na ibada nyinginezo. Kwa hiyo mtu huyu sasa anakuwa kama vile amewekania kwamba mimi naweza nikaamka usiku kuswali. Hakuna tatizo, wewe muda huu swali, na kama muda huo wa usiku ukijaliwa kusimama usiku, ukijaliwa kuamka ili uweze kufanya ibada nyinginezo, basi pia vile vile fanya. Wala haina maana kwamba ikiwa umeswali witri tayari rakaa zako tatu, basi hapo ushajifunga, ndio mamnuu tena hapo, kwamba huruhusiwi tena wewe kufanya ibada yote. Unaweza ukafanya ibada nyingineyo kama itakuwa umeamka usiku ukaswali qiyamul laili. Lakini hapa kuna namna mbili. Namna ya kwanza, kutokana na ile hadithi ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyosema kuwa hakuna witri mbili katika usiku mmoja. Hii kwanza ielewekwe hivi, ikiwa mtu mathalan amekamilisha zile idadi za zile rakaa zote 11, huyu sasa, huyu ni kwamba hakuna namna, kwa sababu rakaa zote kazikamilisha. Lakini mfano uliswali wewe rakaa tatu, rakaa tatu mpaka kufika 11 bado kuna nyingine huko. Kwa hiyo inawezekana usiku ule sasa wewe ukaamka, baada ya kuamka ukaswali rakaa moja. Ukiswali rakaa moja, ina maana ukijumlisha na zile tatu kule, jumla inakuwa ngapi? Waumini, inakuwa ni ngapi? Inakuwa ni 4. Kwa hiyo ina maana kwamba hakuna witri ya rakaa 4, sasa inakuwa tayari ishavurugika. Kwa hiyo baada ya hapo sasa utakuja utaswali rakaa yako moja basi tayari, au utakuja utaswali tatu. Almuhimu kwamba zisizozidi mpaka 11. Kwa hiyo pale moja kwa moja utakuwa umefanya ibada ambayo imekwenda sambamba kabisa. Kwa hiyo usije ukajiingiza katika kichaka kwamba mimi nikisha kuswali muda huu witri basi ni kwamba ndo hairuhusiwi tena. Lakini pia vile vile hata kama utakuwa mfano uliswali 11 kamilifu, alafu usiku mwenyewe ukawa una nishati, una nguvu, una hamu na unahitaji wewe kufanya ibada, si kwamba ile ibada utakayoifanya kule baada ya hapo kwa sababu tayari umeshaswali witri haitoswihi. Fadhila za witri utazipata kama kawaida, lakini pia vile vile na fadhila kule utapata kama kawaida, na wala sio kosa lisikusumbue. Wallahu wa rasuluhu a'lam.